Nikasema haijafanyika hapa nyumbani kwa bahati mbaya, lakini unajua nako bana, ukipata safari kidogo vinasaidia, lakini pia ukiwa na nia pia inatengeneza njia.
Mm. Okay.
So nisha kuhudhuria carnival tofauti tofauti, moja ilikuwa ni Marekani, moja ilikuwa ni London. So nikaona kind of, nikaangalia na vitu wanavyofanya wao wanavifanya kwa kizungu, lakini sisi kwetu huku tunazo hiyo vitu tunavyo, so ni kuvi convert tu, kwa sababu wao wanakuwaga na ngoma, wanakuwaga na ngoma za asili yao, wanavaa yale mabawa nini.
Okay.
Unaona kabisa sisi tuna ngoma zetu za asili huku, so we can do it. Umeona kuona muziki wako kuna DJ anapiga live, which is kuna ma DJ wakali sana hapa Tanzania, kina DJ Tasi, kina DJ Omi Crazy, so kina DJ Diomi, so kina DJ Senorita, DJ Mami, na ma DJ wengi kina Muta, kina nani.
Mm, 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 mm.
So we can do it. Kina DJ 7, we can do it.
Okay.
Umeona? So vyakula nakuwa na vyakula vyao wanaviuza, sisi tuna vyakula vyetu vya asili ambavyo tunavila kila siku.
Mm.
Kuna mama ntilie hapo wengi tu mtaani, we can do it. Na sehemu hizo sehemu tunazo. Kwa mfano umeona pale kutoka Taifa huko kuna barabarani, kwa barabarani pale katikati, we can do carnival.
Yeah. Okay.
Na ndio maana tunaenda kuifanya pale Uhuru Stadium tarehe 28 mwezi wa 11 panapo majaliwa, inshallah tuseme amen.
Amen. Una experience ya show nyingi sana nje ya Bongo Tanzania, lakini pia tunafahamu show yako kubwa ya Harmonize mara nyingi huwa unaifanya na tumezoea na kuwa kubwa sana. Kwenye Harmonize ulikuwa unashindwa kufanya kitu gani ambacho kwenye Harmonize Carnival sasa hivi utakiongeza?
Tutakiwa na tarehe 28 mwezi wa 11.
Okay.
Yeah.
Fine. Umejiandaje pia manake tunajua kuna wasanii ambao wako nje ya Bongo Tanzania umeahidi watakuja hasa ambao wapo kwenye Afro East. Na kitu gani ambacho kitakuwa special kwa Harmonize kutengeneza legacy yake kwa sababu wewe unawaleta Tanzania, hawataki kutufunika Tanzania?
Kiukweli mimi nataka kuona kaka zangu na dada zangu wengi wasanii wa hapa Tanzania. Yaani itakuwa ni East meet West. Kwa sababu sio Tanzania tu, kutakuwa na wasanii wa Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda. So tutaifanya niwe ni East meet West Harmonize Carnival. So mimi naamini sisi tuna talent sana. Tuna talent sana East Africa, tuna talent sana, tuna uwezo, lakini pia kuna uhuru mkubwa kwamba muziki wetu tunaimba Kiswahili na asilimia kubwa watu walio pale wengi, 70% ni watu ambao wanazungumza Kiswahili kuliko lugha nyingine. So kuna moja ama nyingine hawezi kutufunika, japokuwa atatupa challenge, sababu unajua kipya kinyemi, kitu kipya ni kipya tu, lakini tunaamini hawezi kutufunika.
Mm.
So it's going to be crazy, it's going to be fun, na kiingilio kitakuwa ni reasonable ambacho kila mtu ataweza kuingia kushuhudia kwa siku hizo tatu.
Okay.
Mwanzo kwa unajiuliza kwamba inakuwaje msanii anafanya, kuna mtu kauliza pale katika siku hizo tatu zote wewe utakuwepo?
Yeah. Yeah.
Nipe tu mfano, kuna watu kama unajua tusikalili. Mimi na nyimbo 52 ambazo ni hits, kila nyimbo mtu anaijua 52.
Yeah.
Yaani nikikutajia kila nyimbo unaujua.
Yeah.
Kwa hiyo zile nyimbo kila mtu anatamani kuona mimi nikiperform. Ukisema perform zote kwa mara moja ina maana ni masaa 4. Alafu kuna list ya wasanii wengine.
Mm.
Lakini mimi nishaendaga naonaga kwa mfano alivyo watu akina Drake, akina Quavo, akina Chris Brown anaweza katangaza tour yake. Sasa kwa mfano Houston bana nitafanya tarehe 20 Ijumaa.
Mm.
Alafu zile tiketi za Ijumaa zikaisha. Akatangaza Jumamosi, tiketi za Jumamosi pia zikaisha.
Okay.
Akatangaza Jumapili, tiketi pia zikaisha. So anafanya 3 days au 4 days non-stop venue moja na watu wanajaa.
Mm.
So we can do it. Yani tunaweza kwa sababu it's our time to shine. Yani huu ndio wakati wetu sisi kushine na kufanya vitu ambavyo wenzetu bado hawajavifanya. So tuna platform, lakini pia tuna serikali ambayo inatusimamia na kutuendeleza Watanzania kwa ujumla, lakini pia na wasanii pia kutuonyesha mianya na vitu kama hivyo. So we can do it, we can do it. Na uchumi wetu umepanda, tumefika uchumi wa kati, we can do it. Na tutaweka kiingilio ambacho reasonable, kila mtu ataweza kufanya nini, kuafford kulipa hizo siku tatu zote, kwa sababu utakuwa na wasanii tofauti tofauti na kila siku itakuwa na theme tofauti tofauti. Swala kwamba mimi nitakuwepo siku zote tutaliweka wazi ni lini na nitakuwepo itakuwaje na theme itakuwaje, lakini I wish na naamini I can do it, kuwepo siku zote tatu na kuwa na performance, different performance na nyimbo tofauti, kwa sababu kwa siku nikiperform nyimbo 20 ni lisali moja na nusu.
Yeah.
Kwa nikiperform nyimbo 20
Okay, la mwisho kuhusiana na Dodoma, nimeangalia list ya wasanii ambao umewalika pale, naona like kama kuna repetition ya artist, yani hatuchukui wasanii wanajirudia. Tumefanya nyingi lakini wasanii wanajirudia wale wale, yeah.
wa Sayona Twist Jipoze Concert ni vitu vitu tofauti kidogo, ambacho organization yake haipo chini yetu sisi.
Okay. Okay.
Hii ni kampuni Sayona ambayo inafanya. So mimi ni kama balozi, brand ambassador, na kwa pale kuperform, na wakihitaji msanii yote kutoka Konde Gang, basi milango inakuwa iko wazi kama hivyo unaona unahitaji Ibra na kutoka hapa Konde Gang, lakini swala wasanii wengine wao wenyewe ndio wana organize kwamba watu wanataka huyu na huyu na huyu.
Yeah.
Kwa tuwezi kuambia bwana mwekeni huyu, hapana. Lakini hii Harmonize Carnival ni event yetu sisi, so we go bring everybody, all my friends and my family, just to make it this happen. One love.
Sorry.
Naitwa Ali, natokea Bongo 5.
Pale umesikiliza kwenye sasa umesikika.
Kwanza tukupongeze sana Harmonize kwa hiki ambacho umekifanya. Naamini sasa hata sisi wadau tunaona mziki wetu Unazidi kukua na kwenda kimataifa, kwa sababu najua hata nchi za karibu zitafuatilia kujua ni kitu gani ambacho kinafanyika Tanzania. Hongera sana my brother. Lakini swali langu linaenda moja kwa moja, hili ni tamasha, lakini tumeona umelenga uwanja wa Uhuru kwamba litafanyika uwanja wa Uhuru. Sasa labda tunajua matamasha mengi huwa yanafanyika Carnival, okay sawa.
Sio tamasha, carnival.
MSB.
Hii ni carnival ambayo
Usitupokee.
Haifanyi.
sawa sawa, litafanyika uwanja wa Uhuru. Tunaona vitu vingi sana waga na tulivyozoea hata Tanzania tunazunguka labda nchi nzima. Labda swali langu tuanzie tu hapo kwamba tutafanya pale uwanja wa Uhuru linaisha, tunasubiri mwakani tena, au tutafanya pale uwanja wa Uhuru ndo kama tunafungua alafu tunazunguka nchi nzima?
Asante sana. Kama nilivyozungumza mwanzo kwamba Carnival ni tamasha ambalo halijawahi, aina ya tamasha ambayo haijawahi kufanyika Tanzania, na mashaka huenda hata East Africa nzima kwa ujumla, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimeshawahi kushuhudia Carnival na nika read kuhusu Carnival wakati niko nje au nilijifunza kutoka kwa wenzetu, so nika bring idea. Tutaanza kwa kufanya uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Lakini pia mi wish yangu naamini mi sioni utofauti wa mtu aliyekuwa Mwanza na mtu aliyekuwa Dar es Salaam. Sioni utofauti wa mtu ambaye yuko Kigoma na mtu ambaye yuko Dar es Salaam. Sioni utofauti wa mtu ambaye yuko Mbeya na yuko Dar es Salaam. Wote ni ndugu zangu, wote wananisupport, wote wanajitoa kwa ajili yangu, wote wanasikiza nyimbo zangu, wananisupport na kwenda katika show. So tutaangalia kwamba tunawezaje kuwafikia watu wa huko. Wale ambao hawatakuwa na uwezo wa kukata tiketi kuja Dar es Salaam, kwa sababu for what I know, kutokana na list ya wasanii, kutokana na aina ya tamasha na maandalizi, na mimi tutakuwa na ma blood fan wengi ambao watatoka mikoani kuja hapa Dar es Salaam kushuhudia. Lakini ikiwapendeza zaidi uongozi, ikiwapendeza pia sponsors, ikiwapendeza, nadhani tutawafikia, itakuwa linaenda kila mikoa kwa mikoa. Lakini sasa hivi focus yetu ipo Dar es Salaam, na sitaki kusema uongo, hatuja mention au hatuja target mkoa mwingine wowote zaidi ya Dar es Salaam.
Mzee nikaongezea hapo bi.
Asante, naitwa Gardner kutokea Concept TV. Carnival tumeelezewa, nadhani tumeielewa vizuri, lakini hatujafahamu kuhusiana na utaratibu wa interest unaweza ukawaje, hilo moja. Lakini pia ndani ya siku zile tatu mtu atakapolipia interest akaingia, ita contain siku zote tatu au utakapochoka ukaondoka ukarudi kesho itakugharimu tena?
Nafikiri hili swali lielekezwe kwa event coordinator.
Okay, tarehe 1 mwezi wa 10 ndio itakuwa siku rasmi ambayo ticket zitauzwa. Kwa hiyo kutakuwa na press nyingine, event coordinator pamoja na management ya event nzima watatoa utaratibu kwamba ticket zitauzwa kiasi fulani, lakini pia utaratibu wa kuingia utakuwa hivi, utakuwa hivi na hivi. Yeah.
Maswali tunauliza kuhusiana na festival au tunauliza general?
Gender balance.
Okay, katika hiyo carnival Harmonize zile siku tatu zote atakuwa anaonekana, kwa sababu kuna watu wengine watakuja leo, kesho haji, mwingine atakuja kesho kutwa. Hizo siku zote wewe utakuwepo au kutakuwa na wasanii tofauti tofauti?
Nafikiri tena umetupa wazo zuri. Tulikuwa tumempangia siku moja, inabidi event coordinator ukae uliangalie hili. Sababu watu wanakuja kushow love kwa Harmonize. Hiyo ni wazo zuri bana, tunashukuru. Tuletee invoice.
Of course, lazima.
Asante. Labda tu kuongezea, nadhani maswali matatu tayari.
Mama huyo tampa.
Okay, sawa.
Msaidie mama.
Kabla hatujampa mama, nilikuwa napenda pia kwa niaba ya Konde Gang, Konde Music Worldwide, na kwa niaba ya partners wetu EFM and TVE, tunapenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha wadau mbalimbali ambao watapenda kushirikiana na sisi katika sponsorship za aina tofauti tofauti. Kutakuwa kuna platform ya kujitangaza, kutangaza bidhaa zako, huduma zako na masuala mbalimbali. Lakini vile vile tunatoa nafasi hii au tunachukua nafasi hii kuwakaribisha pia wadau mbalimbali kwenye masuala ya entertainment, burudani za aina mbalimbali ikiwemo ngoma, vichekesho, maigizo, kwaya na vitu vyote ambavyo vina embrace Culture ya Mtanzania. Tunataka tuchukue nafasi hiyo hiyo ya carnival hiyo ku express culture, kuelezea kile kama Watanzania, kama Wabongo tuna nini ambacho tunajivunia. Tutakaribisha hilo. Vile vile tunakaribisha wadau mbalimbali wa vyakula ili tuweze kuexpress au kuonyesha kujivunia. Ni tamasha la kujivunia tamaduni zetu. Kwa hivyo tutakaribisha vile vile wadau mbalimbali watakao kuwa wanatoa huduma mbalimbali za chakula cha aina mbalimbali ili tuweze kujisikia tuko nyumbani. Na zaidi tutakaribisha pia wadau mbalimbali wa mavazi ya aina mbalimbali ya Kiafrika, ya Kitanzania, ya Kibongo ili tuweze kujivunia culture yetu. Kwa hivyo basi tunaomba taasisi mbalimbali za binafsi na za serikali tuendelee kushirikiana, tunawakaribisha sana. Karibu swali la mwisho tuweze kufunga.
Okay, mi naitwa Feti, natokea HBTV, lakini nadhani kuna watu ambao ndo mara yao ya kwanza kusikia kitu kinaitwa, yani I mean kinachoitwa Carnival. So bravo to you, Harmonize. Lakini pia swali langu, umezungumzia kutakuwa na wasanii 15 kutoka nje, lakini pia watakuwepo wasanii mbalimbali ambao umeshirikiana nao kwenye album yako. Umezungumzia swala la malipo hapo, babangu kazungumzia, lakini
Ndio penye utata.
ni kujipangia bei. So mimi nilikuwa nataka kujua labda assurance ya watu like Harmonize atatulipa hiyo hela, kwa sababu kumekuwa na complaint nyingi sana kwa wasanii like Harmonize hafanyi vitu vizuri, halipi, asije akatokea kama kwa kaka yetu Cheed.
Okay, anyway, labda nizungumze kitu kimoja. Kaka yetu ni kaka yetu na kila mtu anamjua kaka yetu. Lakini before au sijawahi kusikia hizo complaint hasa kwenye swala la pesa. Kwa sababu tunafanya kazi na Mwenyezi Mungu anatujalia riziki so far. Haijawahi kutokea complaint yoyote inayohusu pesa na mimi. Lakini kingine huenda hii ikawa ni press yangu ya mwisho, mimi nalisubiri jukwaa tu. Yaani inaweza ikawa ni press yangu ya kwanza na ya mwisho katika hili tamasha, usinione mimi kabisa. Lakini hata kwenye mambo ya coordinate, let's say msanii anapokuja akaita invoice yake kwamba nataka nilipwe kiasi fulani nifanye hivi, kunakuwa na management team ambayo itakuwa inahusika. Alafu hivi vitu viko so professional. Haviendi bwana njoo perform, no, kuna contract za wasanii, kuna utaratibu wote. Yani kifupi watu wapo kamili mpaka wanaamua kufanya kitu ambacho hakijawahi kufanyika Tanzania. So yeah, mimi ni msanii na mimi sitopenda kuonekana sana katika kuzungumza kupromote, sio atakuja, sio atakuja yeye Melody, sio atakuja nani, kwa sababu mwisho wa siku watu wanakuwa excited na yule msanii ambaye ana mention. Mimi nataka watu wakae wanisubiri kwamba okay, Yemi Alade atakuwepo, huyu atakuwepo, Skills atakuwepo, Suna atakuwepo, Harmonize atafanya kitu gani? So kuanzia sasa hivi kuna show zangu ambazo nitazimalizia, na kama unavyojua tena ni wakati wetu sisi kama wadau au wananchi wazalendo kumpigia debe Mheshimiwa John Pombe Magufuli kuhakikisha kuwa anashinda kwa kishindo. Kwa nitakuwa busy kidogo nayo mambo, lakini inapofika mwezi wa 10 mimi naingia kambi. Mimi kama mimi nitakuwa na kambi miezi miwili pamoja na timu ya dancers ambao itapatikana ambao naenda kufanya nao show. Tutakuwa na dancers wasiopungua 50, lakini pia tutakuwa tunatufanya tuongee vitu vingi ambavyo viko mbele tuvi-announce. Tunataka tuongee vitu vingi ambavyo viko mbele tunavi-announce sasa hivi. So far kwamba mimi sitohusika na management team. Kabisa. Nyongeza baba.
Asante. Mimi naitwa Ali Upuju, natokea Blitz Media TZ. Swali langu sana sana litamuhusu B Dozen katika masuala zima katika matamasha, na tukizungumzia labda Carnival kama hilo linalokuja, tunaona selection ya wasanii inakuwaga sana katika management inayohusika na hilo tamasha. Tunaona Carnival inakuja katika selection yenu, kwa sababu Carnival mnayoifanya ni kwa ajili ya wananchi, sio kwa ajili ya Harmonize, ni kwa ajili ya wananchi. Mwisho wa siku kwamba wananchi wanahitaji msanii fulani, lakini management sana sana, labda tuseme kiongozi wa B Dozen wamemleta Ali Upuju, lakini wananchi hawamkubali. Inakuwaje katika selection kama hiyo? Labda kutakuwa kuna kitu fulani mmekiandaa, inawezekana labda kama tuangalie labda kwa wakazi wa Mbagala, namuonaje msanii huyu, labda wanaweza kumpigia kura, kwa sababu mwisho wa siku inawezekana labda sisi tunakaa Mbagala mkatuletea mtu ambaye hatumkubali, mwisho wa siku ananili.
Swali au maelezo?
Hata mimi nimeona kama ni maelezo, lakini.